Ni usiku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mabingwa wa kihistoria Yanga siku ya kesho wanashuka dimbani kuvaana na Geita Gold kwenye dimba la CCM Kirumba huko mkoani Mwanza. Ni mchezo ambao hautakuwa rahisi, ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kutokana na namna ambavyo Geita Gold wanavyocheza hivi sasa. Geita Gold wamebadilika. Geita Gold si wale ambao walianza mwanzo wa msimu huu. Lakini pia upande wa kocha Nasreddine Nabi tayari ameweka orodha ya wachezaji 21 ambao watakwenda kushiriki kwenye mchezo huo. Upande wa magolikipa, golikipa Djigui Diarra kutoka nchini Mali kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia atakuwepo Abu Twalibu Msheri ambaye suala lake la malipo pale ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar wanadai kweli kweli. Hivyo hao ni magolikipa wawili ambao watahusika. Lakini pia upande wa mabeki, Paul Godfrey, bwana mdogo huyu beki wa kulia yupo kwenye orodha. Juma Shaban naye pia yupo kwenye orodha. Yasini Mustafa naye pia yupo kwenye orodha. Dickson Job naye yupo kwenye orodha. Dickson Job amerejea sasa baada ya kusimamishwa kwa michezo mitatu, michezo yake mitatu tayari imemalizika. Mchezaji mwingine ni Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto pia naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika. Nahodha huyu ndani ya kikosi cha Yanga amepambana kweli kweli msimu huu. Lakini pia atakiwepo na Ibrahim Bacca. Upande wa viungo wa katikati, Yannick Bangala. Yannick Bangala amekuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Zawadi Mauya yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo wa siku ya kesho. Abubakar Salum Sure Boy anapiga pasi kweli kweli. Wana Yanga sasa hivi wameanza kuonja matunda ya Abubakar Salum, namna ambavyo anacheza na namna alivyo mtulivu. Ama kweli ulikuwa ni usajili ambao Yanga waliutazama kwa jicho la kweli. Lakini pia mchezaji mwingine ni Dr. Khalid Aucho, naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo pamoja na Faisal Salum Toto. Upande wa mawinga wa pembeni, Dennis Nkane, bwana mdogo huyu tayari naye yupo kwenye orodha. Yusufu Athumani yupo kwenye orodha. Dickson Ambundo yupo kwenye orodha. Deus Kaseke yupo kwenye orodha. Saido Ntibazonkiza yupo kwenye orodha pamoja na Farid Maliki Musa. Hao ni mawinga ambao watahusika kwenye mchezo huo dhidi ya Geita Gold. Lakini pia upande wa washambuliaji, Heritier Makambo pamoja na Filston Kalala Mayele ndiye ambaye anakamilisha idadi ya wachezaji 21 ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa namna ambavyo kikosi unakitazama na namna ya machaguo ambayo kocha Nasreddine Nabi ameyachagua, unadhani je, Yanga kwao itakuwa ni mechi rahisi au mechi itakuwa ni ngumu? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine. Asante.